Ladies and gentlemen, good evening. Welcome to our YouTube channel today. It is a very, very cold evening. I don't know where you are, whether it is very cold. In Kiambu, Kiambu County is very, very cold. Today, the whole country was engulfed in a sober mood. Everybody looked like he was mourning. Indeed, to be precise, the country was in a mourning mood. When I look at the country today, I can actually explain why the country was in a sober mood. The first reason, in my view, is because of what happened to Lamu. In Lamu, we saw the beheading of 10 Kenyans. Innocent Kenyans were beheaded by people who are believed to be Al-Shabaab. It was shocking. Even to watch some videos that were circulating in the social media. And the report, I think from one of the stations, indicated that nyumba nyingi zilichomwa. Yes, so many houses were torched in Lamu. And if you read today's papers, they were still talking about the same. And we, baadhi ya magazeti, the editors walikuwa wanauliza, je, magaidi wamerejea nchini? Is the country being controlled by the Al-Shabaabs? And Kenyans, when you read what the Kenyans were saying, or if you listen to what the people were saying, wengi wanasema kwamba kule kuzungumzia kufunguliwa kwa mpaka wa Kenya na Somali ni jambo ambalo linaweza kuletea nchi masaibu mengi sana. And I don't know the hurry, what is the hurry for? I think Kibaki and Uhuru were not mad to close the Kenya-Somali border. Tunajua kwamba hata wale ambao wanasema mpaka huu ufunguliwe ni kwa sababu ya biashara za magendo. That is the truth of the matter, especially sugar. That is where unapata sukari ikipitishwa pale na hata magari mengine. For those who want to escape paying taxes, those are the people who are talking about the opening of Kenya and Somali border. We need to protect Kenyans. Lazima usalama wana wananchi. Because sasa you can tell me the number of people who have been affected, because these people were even killing animals, goats, sheep, cattle, nothing was spared. And it is not happening the first time. It has happened in Garissa na mahali kwingi sana katika the northeastern frontier. Ni jambo ambalo tunafaa kuliangazia kwa mapana na marefu. Na I think William Samoei Ruto has a duty. And I can see wakati ambapo Duale alikuwa anazungumzia vile ambavyo watawakaaga, watawashambulia magaidi wa Al-Shabaab. And this is a man who is sleeping on the job. He's actually literally sleeping on the job. Kwa sababu ako wapi wakati ambapo watu wanachinjwa kama kuku? And that is one of the reasons why the country was in a sober mood. The second reason why the country was in a sober mood is because William Samoei Ruto signed the Finance Bill 2023 into law. Wengi walionekana kama wanaomboleza. Indeed, even when I watched the people who were presenting the bill to him, wale ambao walikuwa wamesimama pale, the CS Finance, I think Mudavadi was also there, and a number of guys. When you look at them, they were in a sober mood. It's like, as Pauline Njoroge put it, it's like William Samoei Ruto was signing a death sentence. Or did he say a death certificate? Something like that. Kwa sababu unapoangalia utaona ya kwamba kule kutia sahihi ule mswada na kuwa sheria ni kuwatia Wakenya kitanzi. And now the trouble begins. The trouble of hiked bus fares. Shida ya kupanda kwa gharama ya stima. Tatizo la kuongezeka kwa bei ya mafuta. Tatizo la kupanda kwa bei ya unga. Tatizo la kila kitu. So when William Samoei Ruto put down his signature, hata yeye mwenyewe ukimwangalia, kusema kweli hakuwa na furaha, hakuonyesha furaha. Kwa sababu kile ambacho alikuwa anafanya, alikuwa anajua vizuri sana Anawatia Wakenya kitanzi. Najua Waswahili wanasema mwenye mavi hujishuku. Sio maneno yangu, ni maneno ya wahenga, kwamba unapofanya jambo lolote ambalo si nzuri, hata wewe mwenyewe utajishuku, nafsi yako itakuzoza, utazozana na nafsi yako wewe mwenyewe, na hakuna vita vikali kama vya mzozano wa nafsi yako mwenyewe. I think that is what was happening to the minds of William Samoei Ruto and the minds of those guys who are there who are presenting the bill to him to sign. And Kenyans were like mourning because wanajua sasa mzigo ni kwao na sasa maisha yatakuwa magumu sana. Na ndio sababu uliona, because William Samoei Ruto, I believe he must have been informed by the intelligence, the NIS guys, that this bill unaweza kuleta mgogoro mkali sana kati ya serikali na wananchi, kunaweza kuzua hali ya ati ati, hali ya sintofahamu. Ni jambo ambalo linaweza kutokea likashuhudiwa katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo ukamwona akijaribu kuongea na watu wa bodaboda, watu wa pikipiki pale, na akijaribu kuambia hata watapewa bima isiyo na malipo wao pamoja na aila zao, yani familia zao. Ni jambo ambalo analifanya kimakusudi kwa sababu anajaribu kupooza moto, ajaribu kuzima moto ambao umewashwa na huu mswada. That is why the rest of the country is actually in a sober mood. And when I had one person telling Kenyans to tighten their belts, I asked myself, do we have free belts? Hatuna mikada sisi, hatuna mishipi, sio mikada, mishipi. We don't have belts. Sababu mikada ni ile ya gari, mishipi ni ile ambayo tunajifunga kwenye kiuno. Sisi hatuna mishipi. So when you tell us to tighten the belts, where are the belts? We don't have the belts. Jambo lingine ambalo likaonekana kana kwamba Kenya yaomboleza, kwa sababu ni kama tukaonekana tuko katika hali ya bolezi, hizo nyimbo za kuomboleza, ni kwamba unapoangalia Wakenya wako katika hali ya kutoelewa ni kwa nini upande wa serikali upige sana the impeachment of the Siaya deputy governor, kwa sababu tunaona wakipiga sana, kamati ya bunge, kamati ya seneti imempata na hatia, gross violation of the constitution, abuse of office. Lakini tumeona pale wale wa maseneta wakipiga vikali sana wakiongozwa na watu kama Karungo wa Thang'wa. And ask myself, isn't the Senate supposed to be neutral? Kwa sababu sasa ukiangalia ule mjadala ambao unaendelea pale bungeni utapata ya kwamba ni mjadala wa kisiasa, ni mjadala wa vyama. It has been reduced to Raila Ruto affair. That's the truth of the matter. So ni heri punda afe, kama na huwa anasema mara kwa mara, na mzigo wa Bwana ufike. Ni heri wananchi waumie kama wanaumia, ni heri pesa za umma ziporwe na Raila Amolo Odinga, kwa sababu kulingana na wao vile ambavyo wanazungumzia, kulingana na wao vile ambavyo wanaona kwamba huyu ni Raila ambaye ako pale. And I believe the reason why they are opposing the report of their own committee ni kwa sababu huku ni kama kula mtoto wako, na I don't know why the government side, to me they are the minority side, by the way, they are not the majority side, because tunajua kwamba walijiingiza pale kimabavu, wakaweza kuchukua usukani ambao haukuwa wao, wakapewa hadhi na heshima ambazo si zao. Kwa hivyo kile ambacho tunaona hapa ni kwamba wanatetea maovu, kwa sababu tukiuliza watu wa Siaya, what do you think of your deputy William Oduor? What do you think? Kwa sababu the members of the county assembly found him guilty as charged, na wakaleta kesi yao kule seneti, lakini sasa tunaona upande wa serikali ukipiga sana, and that is why the Kenyans are in a sober mood. We are asking ourselves, if this man is guilty as charged, why should William Samoei Ruto senators, because I can only call them that, William Samoei Ruto senators, why should they subject Kenyans to suffering? Na tuliona hapa walifanya hivi tena wakati ambapo walikuwa wanapiga kura wakipigia ule mswada wa fedha 2023.
Voting against the wishes of the people. Something else that put Kenyans in a sober mood is because William Samoei Ruto, even before the ink dried on the finance bill that he signed, he proposed an increment of 2.75% of the gross salary. Wafanyikazi wakawa katika hali ya kuomboleza. Wafanyikazi watanyonywa, wananyonywa na wananyonyeka, sio tu kurabwa sasa, ni kunyonywa. In fact, I was asking myself, what will Kenyan workers be taking home? What will be their take home? Kwa sababu sasa angalia, 1.5% goes to the housing levy, 2.575 go to William Samoei Ruto's NHIF. There is also pay as you suffer. If you ask me, it is not pay as you earn, because the Kenyan worker is a suffering worker. Pay as you suffer of about 30%. So you realize that the Kenyan worker will only be getting half the salary because kwa sababu kuna kupunguza, kuna kukatwa, tukuite kukatwa mishahara yao kwa njia nyingine, kwa sababu kama ni wanaume, I think they pay, is it wife, children pension scheme, something like that, which is about 1,200 or 1,000, something like that. Again, you come to the insurance. There are some civil servants who have, like teachers, who have two insurances. One from, is it what? Minet, something like that. A company called Minet, which need to be investigated, by the way. And then NHIF. And they pay a lot of money. Some workers don't even get the medical allowances. That is the truth of the matter. Because it is taken by the insurance companies, which are linked to the members of the executive. That is the truth of the matter. And even the hospitals that have been given these tenders belong to some politicians. They have linked to some politicians. I don't want those people who are affected to come out and talk. Kwa sababu hivi ndivyo ilivyo, and that is why the country was in a sober mood. Ndio sababu nchi ikaonekana kama yaomboleza. Ndio sababu mama mboga akaonekana bado analalamika, kwa sababu ile mijadala ambayo tunaona kule katika sokoni, sababu leo nilitembelea soko mbili, nilikuwa naongea na kina mama wawili watatu pale, nilikuwa naongea na baba boga pale. Kwanza baba boga ndiye analalamika, lakini watu wanasema kwamba yule mtu ambaye atagongwa na kucharazwa na effects of 2023 Finance Bill, Ruto Finance Bill, ni kina mama. Namuonea imani kina mama. Mama boga namuonea imani. I don't know where this country is headed to, because from where I sit, things are falling apart. And by the way, tomorrow is Tuesday, and Raila has announced the consultative Kamukunji meeting. Let's see how things are going to unfold, and may you have a blessed night. Bye-bye.